Kila kitu kinachojiri basi hashtag ya leo inakuletea. Iwe trending au iwe ni kitu ambacho kimetokea hata dakika 2 nyuma. Vitu kama vile msanii Lavalava kutoka WCB na Mange Kimambi kumjibu Diamond Platnumz juu ya ndoa yake yeye na msanii Zuchu. Je, iko vipi? Basi iko hivi. Ndoa ni jambo jema ambalo Mungu ameliweka ikiwa ni nusu ya ibada, na hii ni furaha kwa mwanadamu. Ukiolewa basi mshukuru Mungu, na ukioa pia basi mshukuru Mungu. Hii ni suna ya Mtume na hii ni nusu ya ibada. Hatimaye msanii Diamond ameweza kutimiza ahadi ya kumuoa Zuchu. Tunasema congratulations Simba la Masimba Dangote. Katika tukio lililoshangaza wengi na kuwasisimua mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, star wa muziki Diamond Platnumz ameoa rasmi mpenzi wake wa muda mrefu, mwanamuziki wa kutoka WCB, na mkusudia Zuchu, a beautiful girl. Diamond na Zuchu wamekuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi kwa muda mrefu sana, japokuwa mara nyingi wamekuwa wakikanusha hadharani. Harusi hii imezua mjadala mkubwa na ndivyo imeweza kuzua trending na hata Mange Kimambi kuingilia kati na kuongea maneno mengi tena makali juu ya ndoa hiyo.
Diamond mdogo wangu, we kiboko. We nini? Kiboko dadako, nimekubali. Nimekubali. Mama Dangote we kiboko, nimekubali leo. Sasa ndugu zangu, Diamond katu surprise nchi. Katu surprise. Sasa
mashabiki wa wawili hao wamejawa na furaha mtandaoni na pia waliweza kutuma salamu ya pongezi na kumtakia Zuchu maisha mema na tena maisha ya maelewano. Kwa sasa wawili hao wameahidi kuendelea kushirikiana kimziki huku wakijenga familia yao, na pia tunasema tunawatakia maisha ya ndoa yenye baraka, amani, upendo na hata mafanikio kwenye hii tasnia ya mziki. Hii imekuwa ni habari ambayo wengi wameifurahi na wengi wameipongeza kwa dhati, kwani imekuwa ni jambo la ghafla, ila tunasema heri ni heri, hata hiyo ya ghafla basi ni heri. Sasa je, ulikuwa unaitazamia ndoa ya Diamond na Zuchu au ilikupata kama surprise? Na kama kawaida basi, jina langu ni Captain Omi na hii ni hashtag ya leo.
Walosema ayawi ayawi yamekuwa oh.